Kwa sababu nakupenda, nitakuwa nawe daima. Sauti pekee ya kusema nakupenda haikutosha kudhihirisha kuwa ni kweli nimependa. Kuna muda hata matendo yangu niliona hayatoshi kuwa nimependa. Hakuna siku niliyolala na kuamka bila kumuwaza mtu huyu. Pia hakuna hata siku moja niliyowahi kukata tamaa juu yake. Yote ni kwa sababu nampenda na niliapa nitakuwa naye daima. Kwa sababu nakupenda, nitakuwa nawe daima. Ni riwaya ya mapenzi inayogusa maisha ya vijana wawili Alex na Aneth. Katika tembea ya kutafuta maisha, wanajikuta mioyo yao inaridhiana kwa pamoja, lakini hali mbili tofauti, hali ambazo tunasema kwenye mapenzi hazipewi nafasi hata kidogo, ndizo zinakuja kutaka kuwatenganisha vijana hawa. Umasikini na utajiri vinaingilia maisha ya wapenzi hawa na kusababisha mtafaruku mkubwa katika sayari hii. Naam, baada ya Alex kupoteza dira ya maisha yake, anaapa kutokuja kupenda wala kujihusisha na mapenzi maisha yake yote. Hata hivyo, baada ya miaka kadhaa kupita bila kutengua kiapo chake, moyo ulioumbwa kwa ajili ya fulani unashindwa kuzuilika kwa yule aliye ndani yake. Alex anakiri kuwa moyo alioubeba si mali yake, bali unamilikiwa na Aneth. Aneth naye anakubali kuwa moyo alionao si wake asilani. Penzi linazaliwa upya na kuchanua. Mapenzi yanaua jamaa. Hakika hakuna msiba mzito kama mapenzi, kwani unajikuta unalia na moyo wako, tena ndani kwa ndani, utembee huku unalia, lakini usoni unatabasamu. Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Haya mapenzi ni nini hasa? Amani au vita? Raha au maumivu? Pumziko au masumbuko? Penda kadiri unavyoweza, ukiamua kufa kwa sababu ya kupenda. Japo hakuna shujaa wa mapenzi, lakini yupo shujaa wa mpenzi wake. Hii yote ni kwa sababu nakupenda. Naam, ni kwa mara nyingine tena mwanafasihi simulizi wako Hilali Alexander Ruhundwa, chini ya Wazalendo Media Productions Limited, ninakuletea simulizi iitwayo Kwa Sababu Nakupenda, Nitakuwa Nawe Daima, ikiwa ni simulizi ya kuufunga mwaka 2016 na kuukaribisha mwaka 2017. Usikubali kupitwa na kisa hiki cha vijana waliopenda na wangali bado shule na kukutana na misukosuko katika safari ndefu ya maisha yao. Jiunge nami WhatsApp kupitia nambari 0713 33 83 55. Pia Instagram kupitia akaunti iitwayo Simulizi za Ruhundwa. Usikose.